Unaona miguu inavyokamata.
Watu wangapi ni wasomi unawajua? Ni walevi wa kutupa.
Hayo ambayo tutayaomba ndiyo yatakayotokea.
Waliofungwa na mashangazi, waliofungwa na wachawi.
Yesu wa Nazareti yule mtu akasema watu watazaliwa na mja.
Kama mtaweka hapa ili hapo kichwa kiangalie. Mganga mama huyo. Huyo anaona. Mwana hakuna kwenda. Kama hakuna kwenda wewe funga. Kama miguu
Miguu iliyokamatwa. Na dakika chache, miguu iliyokamatwa. Nikaribisha watazamaji wote duniani wanaotutazama kwenye mitandao yetu ya kijamii ya YouTube, Facebook na Instagram kwa anwani au akaunti ya Mtumishi Ben kokote waliko. Nikaribishe kila mtu aliyeko Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Sema amina nyingi. Sema amina. Kichwa cha somo, miguu iliyokamatwa. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 24 mpaka wa 27.
Siku zake za kuzaa zilipotimia,
Wakati wa kujifungua huyo mama ulipofika, tazama,
tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake.
alikuwa amebeba mapacha kwenye tumbo lake.
Wa kwanza akatoka,
Mtoto wa kwanza akatoka,
naye alikuwa mwekundu mwili wote,
na yeye alikuwa kama mzungu au ni mzungu,
kama vazi la nywele.
alafu alikuwa na manyoya mwili mzima,
Wakamwita jina lake Esau.
akaitwa Esau.
Baadaye ndugu yake akatoka,
Baadaye yule pacha mwenzake naye akatoka,
na mkono wake umemshika Esau kisigino.
ameng'ang'ania kisigino cha Esau, amekishika.
Akamwita jina lake Yakobo.
Akamuita yule wa pili akaitwa Yakobo.
Isaka alikuwa mwenye miaka 60
Isaka baba yao alikuwa na miaka 60 wakati wanazaliwa hao watu.
Isaka alipowazaa.
Wakati wanazaliwa hao watu.
Watoto wakakua.
Watoto hao wakakua, lakini alishakamatwa kisigino wakati anazaliwa.
Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama,
Esau alikuwa kiboko kwa ajili ya ule mguu aliokamatwa, digidigi haimuachi, yuko nyikani kila siku.
mtu wa nyikani.
Yaani kila siku mkosi porini.
Na Yakobo alikuwa mtu mtulivu,
Nilikuwa namsaidia mama hapo nyumbani.
mwenye kukaa hemani.
Anakaa tu hapo nyumbani.
Basi Isaka akampenda Esau
Isaka akampenda mtoto wake mkubwa anaitwa Esau,
kwa sababu alikula mawindo yake.
kwa sababu kila akitokea porini analeta nyama pori.
Na Rebeka akampenda Yakobo.
Na Rebeka mama yao akampenda mtoto wake wa pili au pacha mwenzake Yakobo. Kuna amina. Nafundisha hivi na niweke hivi kwa watu ambao jana hamkuwepo. Yesu alinitokea akaniambia baada ya kufundisha semina ya roho ya msukule niliyofundisha nafikiri siku 4, akaniambia hatua inayofuata ni hii hapa, miguu iliyokamatwa. Unaona miguu inavyokamatwa? Ninaweza kutoka hapa? Si umekamatwa? Kwa umeshajua athari mojawapo ya miguu ya mtu kukamatwa. Si umejua? Hatoki hapo aliko. Hawezi kumuvu kutoka hatua kwenda. Sikiliza, inategemea ni nani amekukamata miguu. Inategemea na nguvu alionayo. Umenielewa? Kwa hiyo mateso na inategemea amekufunga kwa gharama gani. Hayo yote mtapita. Lakini miguu ikikamatwa hutoki uliko. Sema amina. Asante. Biblia inasema walikuwepo mapacha wawili, ndugu. Pacha mmoja wapo alikuwa Yakobo. Alikuwa Kurwa na Doto. Kurwa alikuwa nani? Doto Yakobo. Wakati wanazaliwa baba yao ana miaka 60. Miaka ngapi? Wakati wanazaliwa akaanza Esau. Wakati anatoka ndugu yake akamdaka kisigino. Amemdaka tangu tumboni. Kwa hiyo wakati anazaliwa Esau tayari miguu yake ya mafanikio duniani ilishakamatwa. Naeleweka? Na wakaenda, wacha nikwambie, wakazaliwa. Walipozaliwa Esau akaanza kujitafutia, akawa anawinda nyama pori TANAPA, kama ilikuwa ni Tanzania au kama ni Kenya, hifadhi yoyote unayofahamu, mamlaka ya hifadhi. Akawa anawinda, alafu jioni analetea baba yake na zingine anauza. Ndio ilikuwa ajira yake. Kwa hiyo mbio za nyikani Esau alikuwa anazijua, lakini amekamatwa mguu. Sio kwamba hakuwa mtafutaji, ni mtafutaji hujawahi kuona, lakini amekamatwa nini? Nielewe vizuri na naomba ninafundisha tuelewane. Kwa hiyo wakati anaendelea na maisha yake, anawinda, anajua kukimbizana na swala kama swala, lakini amekamatwa nini? Na amekamatwa tangu tumboni, na amekamatwa.
Na ndugu yake wa kuzaliwa. Na miguu hiyo nisikilize. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna watu wenye miguu inayoweza kuhangaika lakini haina mafanikio. Kuna watu wenye miguu iliyo mitulivu na bado ina mafanikio. Kwa hiyo kuhangaika sana sio sababu. Sababu ni miguu kama imekamatwa au haijakamatwa. Bwana Yesu atusaidie. Na kwa sababu hiyo ya utulivu wa miguu ya Yakobo akawa rafiki wa mama, maana rafiki nyumbani ndio mama. Na Yakobo na Esau kwa sababu wanazunguka nyikani akawa rafiki wa baba, maana analeta kitoweo. Naweza kusema anacholeta kitoweo ndio kilijenga urafiki. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Twende kidogo, nataka kabla sijanifundishe, maana jana nilisoma nani moja. Twende kwenye kitabu cha mtu anaitwa Hosea mlango wa 2.
12 mstari ni ule wa 3.
Amen.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Sema amen.
Tumboni alishika ndugu yake kisigino,
Wakiwa tumboni hawajazaliwa. Wakiwa tumboni alishajaribu kumshika kisigino.
na alipokuwa mtu mzima alikuwa na uwezo kwa Mungu.
Na alipokuwa mtu mzima na akawa na uwezo kwa Mungu. Sema amina. Tumboni, tumboni. Watu wangapi mmeshikwa visigino mkiwa tumboni kwa njia ya maneno? Kwamba hata huyo atakayezaliwa tutaona kama atafika mbali. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nataka kusema hivi, pamoja na kwamba Esau na Yakobo walikuwa ndugu, lakini tayari shetani alishaingilia kati. Unanielewa? Tangu tumboni mwa mama yake ameshikwa. Wakati anazaliwa, kumbe ile ni mara ya pili. Mmenielewa? Bwana Yesu atusaidie. Twende tu kwa sababu mtafika mahali mtatiririka tu. Naomba nisomee tena Mwanzo 27 mstari wa 11 mpaka wa 17. Yes.
Yakobo akamwambia Rebeka
Yakobo akamwambia Rebeka mama yake, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini, maana nakaa nyumbani.
mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa,
Labda baba yangu anaweza akanipapasa kwa mikono yake, maana macho yamepofuka,
nami nitakuwa machoni pake
na mimi nitakuwa mbele zake, nitakuwa mtu ninayedanganya,
kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu
na mimi nitasababisha juu yangu
laana wala si mbaraka.
laana, wala sio baraka.
Mamaye akamwambia,
Mama yake Rebeka sasa anamwambia Yakobo, laana utakayolaaniwa na baba yako iwache iwe juu yangu mwanangu,
laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu.
usikie sauti yangu tu, nenda
Enenda ukaniletee mwanambuzi.
nenda kachukue mwanambuzi.
Akaenda akatwaa,
Akaenda akamchukua,
akamletea mamaye.
akamletea mama yake.
Mama yake akafanya chakula
Mama yake wakamchinja, akapika chakula kitamu sana,
kitamu namna ile aliyoipenda babaye.
kama vile mzee Isaka alivyopenda.
Kisha Rebeka akatwaa mavazi mazuri ya Esau mwanawe
Kisha Rebeka akatoa mavazi, akachukua mavazi ya pacha mwenzake aitwaye Esau, ndugu yake mkubwa, ambayo yalikuwa yamebaki nyumbani, maana saa anaenda kuwinda.
mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo,
Akamvalisha Yakobo mwanawe mdogo
na ngozi ya mwanambuzi akamvika mikononi,
na ngozi ya mwanambuzi akaweka kwenye mikono ile awe na malaika kama ndugu yake,
na katika ulaini wa shingo yake,
na katika shingo yake hapa
naye akampa Yakobo mwanawe
akampa Yakobo mwanawe,
mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliofanya.
akakichukua chakula na mkate.
Amen.
Amen. Imefika 17 eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno nitakuja niwaonyeshe, nisikilizeni kidogo. Ninafundisha miguu iliyokamatwa. Esau amekamatwa mguu na ndugu yake, na katika kubarikiwa baba amefika mahali anamwambia nataka nikubariki. Lakini katika nataka nikubariki akamwambia kanitengenezee chakula. Yule bwana akachukua vifaa vyake akaenda porini. Wakati anaenda kuwinda, akiwa mawindoni, mama yake akafanya jambo moja. Mama yake akamchukua Yakobo akamvalisha nguo za Esau, Akamvalisha na ngozi, maana sasa huyu ni mtu laini, yule anakwaruzwa anangojea kidogo kule porini na kila aina ya miiba. Akamvalisha akamweka na manywele, ili akifika kwa mzee, mzee asigundue huyu ni nani, maana mzee amepofuka, anaenda kumnyang'anya baraka. Kwa nini? Alishatangulia kumshika miguu. Hata akienda wapi bado baraka zitarudi hapa, maana aliyemshika miguu ndiye amebeba baraka za kila anapokanyaga. Bwana atusaidie. Kwa hiyo yule bwana akaogopa, akasema nitakuja kuvuna laana mama. Mama akamwambia usijali, ja ulimshikia mguu tumboni mwangu, nataka nikwambie laana ukilaaniwa wacha iwe ya kwangu. Akachukua mavazi, maanake historia na utukufu wa Esau akamvalisha Yakobo. Kwa nini? Alishikwa mguu. Maanake nini? Kuna watu wanaishi maisha ya watu wengine. Kuna watu wamechukua historia yako, wewe unasota, wao wanakula vizuri, wameshika miguu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nini? Miguu iliyokamatwa ninayofundisha, miguu iliyokamatwa. Nataka kusema nini? Nataka kusema kuna watu wameanzisha biashara zimekufa, maana zimekamatwa miguu yake. Ile miguu ya kustawi kutoka mahali kwenda mahali imekufa. Kuna watu wameenda shambani, wamefundisha, wamefanya kazi za shamba, alafu kule shambani wametoka kapa, maana wamekamatwa miguu. Kuna watu ambao wameanza shule, watoto wao wana miguu ya kusoma, alafu waenda mpaka vyuo vikuu, lakini wamekamatwa miguu wakiwa form 2, wameacha shule. Kwa nini? Miguu ya kuendelea na shule imefungwa. Kuna watu ambao walitakiwa wawe na majumba, lakini walishakamatwa, kwa hiyo hawana miguu ya kuwa na nyumba zao, lakini wanaishi kwenye nyumba za watu wengine. Kuna watu ambao huduma zao zilitakiwa ziwe juu, lakini kwa sababu zimekamatwa miguu, zimebaki chini. Na baada ya hapo wale watumishi wamekuwa matapeli, wanakuambia ukitaka kuniona toa hela, maana sina miguu ya kutafuta utukufu. Watu wangapi ambao wamekamatwa? Na nataka nikwambie kwenye kukamatwa, mfano miguu inaweza ikakamatwa, nisikilize, mahali ulipokanyaga mtu akachota udongo akapeleka kwa mganga, Akapita kwenye biashara yako, wakati anaongea akachota udongo alafu akaifunga miguu ya ustawi, ukaanza kutembelea chuma ulete, unarudi hivi, utoke uliko. Kila siku unaleta nguo zinaharibika, maana miguu yako imefungiwa hapo. Unakaanga samaki zile mpaka zinaota ukungu, maana hazitoki. Wateja walikuwa wanakula mpaka wanachukua na mifupa, lakini leo hakuna mtu anakuja. Amepita mtu akachota udongo, wewe umelala, akaifunga miguu ya maendeleo. Nyumba ngapi ambazo zimefungwa miguu ya maendeleo zisimalizike? Watu wangapi ambao ulichotoa tu udongo kaambiwa hata kama miliki ardhi, mpaka leo unapambana. Hata ukilima kwenye ardhi upati, kujenga kwenye ardhi ni ngumu. Bwana Yesu atusaidie. Nimekuonyesha wanavyoweza kukamata miguu yako kwenye damu na nyama. Wanaweza wakaiba kiatu chako. Watu wangapi ambao hamjui viatu vyenu baadhi vilienda wapi? Watu wangapi hamjui soksi zilienda wapi? Zikaenda zikafungwa hivi kwa mganga. Akaambiwa kuingia kwenye ndoa sawa, kuwa na nyumba sawa, kuwa na gari sawa, kuwa na watoto. Matumbo mangapi ambayo yamefungwa miguu ya kutoa watoto? Matumbo mangapi? Huyo hapo, weka kule. Kamata hivi. Kamata asiangukie vile. Miguu mingapi ya matumbo imefungwa yasitoe watoto? Miguu mingapi? Watu wangapi wamefungwa? Hebu mtoe na haraka ili niendelee. Nasikia upako unashuka. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila miguu iliyofungwa Yesu anaifungua leo. Kila miguu iliyofungwa Yesu anaifungua leo. Anatoka ni profesa kutoka Dar es Salaam. Mara nyingine wanafundisha vyuo vikuu. Nenda kijijini kwao wakifiwa, ndio utajua miguu ya kwao, miguu ya maendeleo ilikamatwa. Anaingia anafika, poti ya kwao ina mlango wa namna hii, choo cha kwao kina mlango wa pazia. Kwa hiyo anaenda ni profesa, akifika nyumbani anafanya hivi, anaingia chooni hapo. Watu wangapi unawafahamu mpaka kijijini kwenu wamefungwa kwa namna hiyo? Miguu ya maendeleo ilifungwa, pamoja na kusoma aliambiwa kusoma, lakini miguu ya maendeleo ya mafanikio sawa. Miguu ya kusoma unaweza ukaachiwa, miguu ya kazi usiingie kazini. Watu wangapi mmefanya interview mpaka unafika hapo siku ya kwenda kuripoti unapangiwa, ukifika hakuna, miguu imefungwa. Bwana Yesu atusaidie. Watoto wangapi wa watu ambao soda zimenyweka na wameachwa hapo, miguu ya kuolewa imefungwa. Nataka niseme Waliokuacha Yesu anakupa miguu mingine. Yesu anakupa miguu mingine. Bwana Yesu atusaidie. Watu wangapi wamefungwa kwa namna hiyo? Waliochota udongo, nimesema tu hapo unachota udongo. Nimesema unaweza ukaibiwa soksi. Nimesema unaweza ukagongwa na nyoka kisigino usiku umelala. Watu wangapi mliwahi kuota mmegongwa na nyoka umelala? Tayari shetani, manake nyoka kukugonga, manake kisigino ni shetani amekushika hatua zako za maendeleo. Watu wangapi? Hizo ni dalili. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona baadhi ya dalili. Mfano, unapoona unaota ndoto za kula usiku, ujue tayari kwenye ulimwengu wa roho kuna roho imeanza sasa kukamata miguu yako ya tumboni, unakamatwa. Au sikiliza, unaota huko kwenye sherehe au umeenda live kwenye sherehe. Nataka nikwambie, Esau kilichomuua alikuwa chakula cha dengu cha Yakobo, akakamatwa. Miguu yake ilikuja kukamatwa mara ya pili, ilikamatwa. Kuna mahali Biblia inasema ameingia kwangu mara mbili. Mtapatafuta. Unapoota huko kwenye sherehe, ujue tayari alichofanyiwa Esau ndicho unachofanyiwa. Unakamatwa kupitia miguu. Miguu unakamatwa kupitia chakula kinafunga miguu yako ya ukuu ya kuendelea. Unaweza ukaalikwa kwenye sherehe haina jina. Wacha nitasoma. Unaingia kwenye sherehe, ukitoka maendeleo yako hapo ndio yaliishia. Mlienda kukamatwa miguu wote. Watu wangapi wameota ndoto za namna hii? Unaota usiku viatu vyako vimepotea au umevuliwa viatu. Maana yake nini? Ulimwengu wa roho tayari viatu vyako vimechukuliwa, wewe umefungwa miguu, mtu mwingine amepewa miguu yako aendelee nayo. Maana yake nini? Maisha yako, baraka zako zote yeye ndiye anatembelea. Kama vile za Esau zote alitembelea Yakobo. Acha niweke dalili kidogo, kila mtu uangalie. Anga uangalie kama kwako iwe. Watu wangapi ambao wanaota wanatembea peku? Maana yake nini? Tayari umeshakamatwa, ufiki mbali. Maana tukitembea peku maana yake nini? Umeshavuliwa hatua zako za kufanikiwa kwenye nyakati ngumu. Utakuwa unapata chakula cha kubahatisha tu. Maana peku, tukitoka hapa peku mpaka uso utavimba miguu. Iko misumari, iko kila kitu. Utastahimili nyakati ngumu. Maana ulipoota viatu vimeibiwa au vimekamatwa, wewe ndio ulikamatwa. Watu wangapi ambao mmeota mnabadilishiwa viatu wako? Maana hizo ni dalili ili ujue uliwahi kukamatwa miguu. Ndio maana nimeagizwa na Yesu. Nimeagizwa na Yesu maana atakufungua katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Watu wangapi wanaota ndoto za maafa ambao tayari unajua kwenye eneo hili la ndoa kuna shida. Uwe umeolewa, uwe hujaolewa. Watu wangapi, nisikilize, twende hivi. Watu wangapi wanaota wako kwa mchumba wa zamani, bado uko na mchumba wa zamani? Maana miguu yake bado nafsi yake ilibaki imeshikilia miguu yake. Usipoangalia utatoka mgogoro kwenda mgogoro kwenye kila kitu. Watu wangapi wanaota mume uliachana naye au mke uliachana naye, pamoja na bwana mlishaachana miaka iliyopita, unaota uko kwake. Watu wangapi? Maana alipata ameshika miguu yako ulimwengu wa roho, nafsi. Watu wangapi mnaota mfanyabiashara uliokuwa unafanya naye biashara bado uko naye, na uko kule soko kuu au uko Kilombero au uko Kariakoo, Na mliachana miaka 14 iliyopita. Hujua tayari ulimwengu wa roho miguu yako amekufunga, yeye anaenda. Twende taratibu. Bwana Yesu atusaidie. Watu wangapi mnaota mko kwa mabosi wenu wa zamani? Haijalishi alikuwa Mwafrika, alikuwa Muhindi kama Wakongo, alikuwa mzungu, alikuwa ni ndugu yako, unafanya kazi za ndani. Na wewe na umri huu, lakini unaota unafanya kazi za ndani kwa mtu. Watu wangapi? Maanake miguu yako ya kuendelea hapo ndiko iliko. Hapo ndiko iliko. Bwana Yesu asifiwe. Twende mpaka madhabahuni. Watu wangapi mmeokoka mko Yerusalemu, lakini mnaota mko kwenye makanisa tuliyotoka? Unaona unapeleka sadaka hapo. Unisikilize, miguu yako iko hapo. Ni ngumu tusipoing'oa kule, huwezi kutembea, maana ilibaki kwenye madhabahu. Mara zaidi kuna watu mko hapa, madhabahu zenu wakati zinajengwa, mlichukua pesa na picha zenu mkafukia kwenye madhabahu. Na mchungaji akasema leta hapa, akafukia pesa, akafukia na majina ya watu, na nyie mkawekwa madhabahuni, manake mkafungiwa hapo. Kufanikiwa kwako huwezi fanikiwa mpaka kwenye ile madhabahu. Nani amekwambia? Kumbe tayari ulimwengu wa roho umeshafanywa mateka. Wewe unasema madhabahu itaniombea. Siku Yesu akitaka utoke hiyo kwenda hiyo, unatokaje?
Miguu ya watu wangapi ulifanya nayo biashara, baadaye ukafilisika, akaendelea, unaota bado uko naye. Bwana Yesu asifiwe. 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 Watu wangapi wanaota wako makaburini? Maana ujua hatua zako zimerushwa makaburini. Yamkini kuna mtu amechota udongo akaenda akatupa makaburini. Ukapita kwa mganga au hujapita au aliusomea ukatupa. Watu wangapi mnaota mko nyuma ya nyumba za kwenu mlizozaliwa? Kila siku unaota huko kwa nyuma ya nyumba. Watu wangapi? Kumbe kwenu mna madhabahu, na ile madhabahu walipokuja nayo wazazi wao walikuja kwa ajili ya kuwekea ulinzi, lakini ulinzi mkataja majina, miguu yako ikakamatiwa hapo mpaka leo uolewi, uendelei, una nyumba, unateseka mjini. Yesu asifiwe. Watu wangapi wanaota wanakula na watu? Naweka dalili, dalili ili ujue hizo ni dalili, ili ujue niko kwenye kundi gani. Unaota uko kwenye sherehe, ujue tayari miguu yako ya mafanikio ilikamatiwa kwenye sherehe. Watu wangapi mnaota mko kwenye vijumba vya msonge vile vya kule kijijini? Huko hapa mjini umesoma kama mchungaji wetu hapa Dr. Mlai, lakini wote huko kule kwenu Marangu kwenye tunyumba twa msonge. Maana yake nafsi yako, miguu yako ya mafanikio imekamatiwa hapo na mizimu ya kwenu, asili za kwenu. Mizimu. Ukiona vile vijumba ni mizimu. Watu wangapi mnaota mko kwenye nyumba za zamani mlizopanga? Pamoja na umejenga kwako. Umejenga kwako ndio, au hujajenga umehama. Na hiyo nyumba iko Dar es Salaam huko Arusha, lakini kila siku unaota huko kwa yule babu. Yule babu alikuwa anakuja na hii, anapokea kodi. Kila siku unaota unampa. Watu wangapi mnaota mko kwa mabosi wenu wa zamani? Hiyo ulikuwa unakatia nyumba ng'ombe, hiyo ulikuwa unafanya kazi kwenye Wahindi kama mimi, hiyo ulikuwa unafanya wapi? Hiyo ulikuwa unafanya kwa ndugu, kwenye duka lake. Unaota kila siku unauza duka. Maanake nafsi yako kuna madhabahu iko pale ndio imeishika. Madhabahu ya mizimu ya asili za kwenu, au madhabahu wazazi walienda kutafuta kulinda watu. Bwana Yesu atusaidie. Watu wangapi ambao kila wakitaka ni vijana, lakini wakitaka kuoa, kila ikifika kuna jambo litatokea, miguu ya kuingia kwenye ndoa. Watu wangapi mnaota mnakula, maanake mnaunganishwa na huyo Mungu. Kiota unapewa na mtu aliyekufa zamani, anakupa chakula, maana yake anakuunganisha ufe. Watu wangapi mmeunganishwa na hiyo miungu? Watu wangapi mmeenda kwa waganga mkalishwa na hiyo kuku akakatiwa kwenye kichwa chako, kikapikwa na nyama nyingine ikaja. Na wengine nisikilizeni, alienda huyo baba, unajua anaendaka kwa mganga, lakini nyama anazoleta mpaka majirani mnakula. Nilikuwa napita. Saidie. Watu wangapi wameunganishwa kupitia sherehe, miguu yao ikakamatiwa hapo, uendaji unaga tena maendeleo. Nafundisha miguu, unisikilize. Unapofanikiwa kwenye uchumi, ni miguu yako ya uchumi imefunguliwa. Unapofanikiwa kwenye masomo, ni miguu yako ya masomo imefunguliwa. Unapofanikiwa kwenye huduma, huduma inaenda kama hii, ni miguu ya huduma imefanikiwa. Sema amina. Miguu yako unapoona hapa tunafunga ndoa kila siku, miguu ya watoto wetu wa kike na wa kiume imefunguliwa. Jumba wananunua viwanja, miguu ya utajiri ya kujenga na kununua viwanja imefunguliwa. Mbele maanake umefungua miguu yako ya biashara imefunguliwa. Watu wangapi wamefungiwa nyororo miguu? Wanaenda saa 12 alfajiri au saa 10 usiku, wanarudi saa 3 usiku, lakini angalia maendeleo yao, wanakula dagaa. Miguu ya kufanikiwa ilishafungwa. Sikiliza miguu ya wachungaji, maana unaweza ukasema na wachungaji, ndio wachungaji wamekamatwa miguu kwa vyakula, miguu ya huduma. Ndio maana huduma hazisogei, tumebaki tunatukanana, huyu ni Freemason, huyu anaibia watu. Kwa sababu gani? Yeye alishapigwa pingu. Hapa Yesu atafungua pingu za kila mtu. Ujue miguu ya watu inafanikiwaje? Miguu inainuliwa, inainuliwa, inainuliwa. Sema amina. Hiyo ndio kazi ya mchungaji, ni kupanda mbinguni kuleta majibu ya miguu iliyofungwa. Ulianzisha biashara ikafa. Nataka nikwambie miguu ya kufaulu kwenye biashara inafunguliwa. Miguu ya kufaulu. Nakwambia wale wa madini, watu mlioko kwenye madini, mtaleta madini yote, maana miguu itafunguliwa. Hapa harusi za watu wa kufungia harusi, nitafunga mpaka nitoke jasho na damu kama Yesu, maana watu wataolewa hapa. Sema miguu ya wawekezaji, sema miguu ya kupata faida.
Miguu ya kuinuliwa utukufu hadi utukufu. Sema amina. Lazima miguu ipatikane Bwana, hatutateseka tena. Imoshantari ya masaa. Nataka yes riabokoseka. Kusanyeni hivi vitu vyote, niwaambie kitu nimeambiwa. Vyote vikae huku, vikae.
Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Sema na amen.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia nabii Elisha,
angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri,
tunakusihi Elisha, mahali ambapo mji huu hapa tulipopewa tuishi ni pazuri
kama bwana wangu waonavyo, lakini maji yake hayafai,
kama Yesu anavyoona, lakini maji hapa hayafai, maendeleo ya hapa, uhai wa hapa haufai, hamna kitu kinakuwa hai.
na nchi huzaa mapooza.
Alafu tunakoishi nchi inazaa mapooza, kila unachofanya kinakufa, maana miguu yetu imekamatwa.
Akasema, nileteeni chombo kipya,
Akasema, leta chombo kipya hiki hapa, leta chombo kipya,
mtie chumvi ndani yake.
alafu mtaweka chumvi ndani yake.
Wakamletea.
Wakamletea. Alafu
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji,
nimefika hapa katika jina la Yesu kwenye ardhi ambayo kila mtu anaishi juu ya ardhi. Nimefika hapo ndio chemchemi.
akatupa ile chumvi humo ndani.
Alafu akachukua ile chumvi akaitupa huko ndani.
Akasema, Bwana asema hivi,
Akasema, Bwana Yesu Kristo, akamnukuu Bwana Yesu asema hivi,
nimeyafanya maji haya,
nchi hii mnayoishi kuanzia leo
hakutatoka huko tena hakutatoka tena huko
hakutatoka tena huko, hakutatoka tena huko kufa.
kufa wala kupooza mapooza.
Hakuna kitu watu watafanya kife tena, wala watu hawatakufa kabla ya muda, wala watu biashara hazitakufa, wala hakuna mtu ataona mauti. Kila kilichokufa, anatangaza kila kilichokufa kitakuwa hai. Hatua zako zozote zilizokufa, hatua zozote zozote zozote, kila hatua, hatua yote unayoitaka, nasema hatua yote unayotaka itakuwa hai. Hatua yote, hata kama unaumwa, hatua kuanzia 7 mpaka 10, hatua 1 mpaka 10 za kwako zote zinakuwa hai. Ehe, hakutatoka kufa, hakutatoka nini?
Mapooza.
Wala hakuna kitu utafanya kikaa hapo tu kila siku kinachina. Kila si kitu kitastawi.
Hivyo yale maji yakapona hata leo.
Hayo maji, hiyo nchi ikapona tangu siku hiyo mpaka leo. Mahali unapofanya, mahali unapopita. Ya Kiingereza inasema na miscarriage, inasema mapoza, inasema mauti, inasema miscarriage. Miscarriage ni yani kuna watu mnashika vitu vinateleza. Kuna watu mikono yenu imekuwa ya kuteleza kila mnachofanya. Ukishika pesa inaenda, akija mume anaenda, ikija udili mnafanya dili kwamba unapokea hela, inapotea. Kuna watu pesa zinapita kwenye mikono lakini hamuoni zinakokwenda. Kuna watu mikono yenu imebeba madeni. Kuna watu wamebeba magonjwa. Leo kila mapoza, kila mauti, kila miscarriage. Biblia inasema watu zaidi ya moja wakikubaliana jambo duniani, nyanyueni mkono hivi. Sema tunakubaliana mbele za Yesu na mbele za malaika na mbele za madhabahu iliyoko mbinguni kwamba kuanzia leo miguu yetu iliyokamatwa ikauawa ikapata mapooza na hasara na miscarriage, leo ni mwisho. Miguu mipya, miguu mipya ya kufaulu, ya mafanikio, ya kuinuliwa, ya kuwa wazima, ya kumiliki na kutawala itakuwa ndani yangu katika jina la Yesu. Sema amina. Elisha, niangalie. Elisha alichukua chumvi akaiweka kwenye chombo, akasema hiyo nchi watu watakaoishi kuanzia siku hiyo na kuendelea, hadi hatazaa mapooza, kazi yao zitakufa. Ataonekana ambaye Yesu atakufa kabla ya wakati. Hayataonekana mapooza wala miscarriage wala mauti. Maanake ambao walitakiwa kuolewa miguu yao itaonekana. Maanake ambao walitakiwa kuwa na nyumba itaonekana. Maanake ambao walitakiwa Yesu
Wangu wawili waje, msaidizi wote wa kwangu waje. Wawili. Kuanzia leo pasua mboga hapa. Kuanzia leo chumvi, anza tunavua viatu. Tunaikanyaga nchi leo. Haijalishi uliwahi kulogwa ukachota udongo. Haijalishi nani alifungaga njia zako. Haijalishi umekuaga na unaumwa leo hapa. Haijalishi umeomba gari na nyumba muda mrefu. Leo nasema hivi, Yesu atashuka kwa moto. Huo ni moto mimi ninamimina hapa. Nasema kila mtu ambaye uliota maskini, utasahau maskini. Kila mtu ambaye umetafuta kazi, hiyo miguu unayotoka nayo hapa hujawahi kujua. Hakuna mtu atabaki kama alivyo, maana nimetumwa na Yesu. Haya ni mafunuo, usikanyage na viatu. Na kwa sababu Elisha alitumia, akasema mji ule Yesu wa Nazareti ule mji, akasema watu watakanyaga mji. Alafu Yesu kuanzia hapo hakuna mtu atakayeona tena mapooza. Nisogezeni kichwa. Hakuna mtu atakayeona mapooza. Yesu wa Nazareti, hakuna mtu ataona. Hakuna kazi itakayokufa. Hakuna mtu ataonekana ana mtoto. Hakuna mtu ataonekana kwamba hajabarikiwa.
Toka msalaba kutoka mbinguni mpaka duniani, kwamba Yesu ndiye anabeba hili jambo, wala hakuna mtu wa kumsaidia. Usifikiri mtumishi Ben ndiye anasaidia watu. Leo ni Yesu ndiye anabeba, kwa sababu kila kitu kama sio msalabani Yesu aliye tusingeona.
Na kusubiri mpaka ardhi watu watakanyaga hapa. Hakuna mtu atatoka na mapooza wala maovu wala maskini. Miguu yote iliyokamatwa inafunguliwa leo. Wahi kutajirika ukafilisika. Watoto wetu walioandikia kufa wataota miguu wakuwa wazima. Walioharibia kazi zao ambao hawajui njia, ambao wamefika mahali pagumu, Yesu leo ndio mwisho, na mapooza na mauta yataonekana. Kanyaga tembea, kanyaga tembea.
Tembea, tembea mwisho mpaka mwisho, tembea mwanzo mpaka mwisho, tembea wewe, usihangaike na moto. Anzia sasa, ila miguu. Wengine mliota mko kwa mabosi wenu wa zamani, wengine mmeota mko mbali, wengine wameota wamefishuka wako kwenye nyumba za vijana. Moto, na ruhusu moto, na ruhusu moto, na ruhusu moto, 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 moto. Wengine mmerithi majina, majina yamewafunga miguu, wengine mmefungwa na laana, wengine mmefungwa na madhabahu za mawe, wengine wamefungwa na madhabahu za kichawi, wengine mmefungwa na madhabahu za mizimu. Hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, acha hiyo miguu, acha miguu yako. Nasema achia, achia hiyo miguu. Nasema hivi, tumboni, waliofungwa tangu tumboni, waliofungwa kwenye utoto, waliofungwa kwenye ujana, tuinyonge. Shuka chini, kamata ardhi, kamata hiyo ardhi, kamata ardhi. Nasema kila mtu kamata hiyo ardhi. Waliokamata miguu kwa vyakula, hivyo vyakula, hivyo vyakula, hivyo vyakula ambavyo vimekamata watu, waliokamatwa kwa majina, aliyefungwa na mganga, ambaye amefungwa kwa mganga wa kienyeji, ambaye amefungwa kwa mganga wa kienyeji. Watu mmeshikwa, kila unachofanya hakiendi. Miguu yako imeshikwa ya kujenga, umejenga umeshindwa kumalizia, unafanya biashara haiendi, wewe ni hasara. Watu hawaolewi, ni wazuri kuliko sisi. Watu hawaoi, watu hamna magari, watu hamna nyumba, mmekaa kwenye nyumba za watu. Kila aliyefungwa na chakula hapa, kila aliyenuia tangu akiwa mtoto tumboni, kila aliyefungwa na hapa mbele za Yesu, walifungwa na mwanaume au mwanamke, kila aliyefunga nyota yako, kila aliyefunga, angalia huko, kila aliyefungwa, kamata, kamateni chini, kila aliyefungwa chakula cha yangu cha Yakobo, chakula cha yangu.
Wengine mmefungwa mkiwa na wazazi na watoto wenu, wengine mmefungwa kwa vyakula vya mabibi na mababu, vingine vililetwa na wachawi na waganga,
ambao watu wamefungwa kwa njia ya chakula, hata walifungwa kwa nyama za ukoo, waliofungwa kwenye sherehe za shukrani, lakini zilikuwa na ila, waliofungwa vyakula vikatolewa kwa mganga, vingine vililetwa na wachawi. Huyo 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 asiondoke, huyo asiondoke, mkamateni. Anakimbia, anakimbia, kamata, peleka. Miguu inafunguliwa, kila mtu anafunguliwa, kila mtu anafunguliwa, mkamata asiende, kila mtu anafunguliwa. Saba, saba, kamata, saidia, beba, peleka pale, saba, peleka, kila mtu anafunguliwa. Hiyo miguu inaachiliwa, asikimbie, hiyo miguu inaachiliwa, hiyo miguu inaachiliwa, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu. Kimbia, mkamate, msizuie huko. Hiyo miguu, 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 miguu inaachiliwa, weka kwenye kapeti, weka hapo, weka, ongeza kapeti. Angalia moto unavyopita, angalia hizo nira zinavyokatika, kila mtu kamata hiyo ardhi. Angalia, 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 angalia moto unavyoshuka, moto, naona moto, angalia upanga Yesu unakata, upanga unakata nira, unakata nira, wewe upanga unakata, wewe kauyo mkamata, anakimbia, akienda na
Wewe baba huyo, leta hapa, leta hapa. Miguu leo weka chini. Miguu hii makapeti yanakuwa moto. Haya magapeti weka hapa, weka hapa. Achilia radi, mizimu ya kweli inakuachia, mizimu inaachia, mizimu inaachia, achia. Huyo anaenda asiondoke, huyo kama hata mizimu inaachia, leta hapa, kama leta hapa. Miguu ya moto.
Nyanyua hapo katikati. Angalia asigonge kichwa. Weka pale, njoni, nimeshika mkono baba.
Hiyo miguu kama toa, huyo kama toa, nakata hiyo miguu huyo. Mdake baba zake huyo. Huyo anaondoka. Huyo miguu iliyokamatwa. Hiyo miguu, nasema miguu weka hapa. Weka hapa. Miguu waliofungwa na wachawi, napita na moto, napita katikati na moto. Kila aliyefunguliwa, kila aliyefungwa moto, moto, moto. Naachilia moto huko, naachilia moto miguu iliyoko, miguu nimekanyaga ya miguu watu wote waliofungwa. Kuanzia sasa naachilia moto, naachilia, achia, achia, achia. Huyo unaenda wapi? Kamata huyo, angalia wanakimbia, naachilia, kamata, kamata, hakuna kwenda, kamata, hakuna kwenda. Wewe funga, kamata miguu huyo, baba neema, baba neema, angalia miguu, wanaenda wapi? Wakamate leo, miguu inakamata leo, leo nasema hivi, kila aliyeko hapo kamata, kamata. Nasema napita huko katikati, nasema pita, nyanyua, twende naye, twende naye. Miguu iliyofungwa, waliofungwa na wajomba zao, waliofungwa na mashangazi, waliofungwa na wachawi, na peleka kwenye kapeti, peleka kwenye kapeti kwa damu ya Yesu. Weka Yesu wa Nazareti akaeleweka
Katika jina la Yesu, mshukuru Yesu. Kila mtu mshukuru Yesu.